Surprise.
Mnamo tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 2023 majira ya saa 4:30 asubuhi katika mtaa wa Mwaswale kata ya Sima tarafa ya Ntuzu wilaya ya Bariadi na mkoa wa Simiyu, Boniphace Mduguli Upepo, huyu ni Msukuma mfanyabiashara mwenye umri kati ya miaka 40 na 42, mkazi wa mtaa wa Mwaswale ulioko hapa mjini Bariadi, aliuawa kwa kunyongwa na waya shingoni na kisha mwili wake kutupwa kwenye korongo lenye maji ambalo liko mita chache kutoka pale wanapoishi. Uchunguzi wa awali umebaini kwamba Bwana Mpepo alikuwa akiishi na mkewe aliyejulikana kwa jina la Sara Magambo, na kwa kipindi walipokuwa akiishi watu hawa walikuwa na misuguano, na kwa wakati tofauti walipelekana kwa mwenyekiti wa mtaa ambaye aliwashirikisha. Tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka huu wa 22, kwa maana ya Jumamosi, walikuwa wote katika mgahawa wa mpenzi wake, yaani mgahawa huyu Salu Magambo, ambapo siku hiyo walikaa kwenye mgahawa huo ulioko eneo la Sima kwa pamoja, na hatimaye waliondoka kwenda nyumbani mtaa wa Mwaswale, kwa wakati huo kukiwa hakuna ugomvi wowote. Katika uchunguzi wetu tulibaini kwamba mwili wa marehemu awali ulikuwa na michubuko maeneo ya shingoni, lakini pia ulionekana kama ni mwili ulioburuzwa mpaka kufika pale ambapo pamefika. Nyumbani kwa marehemu kulikuwa kumefungwa na huyu mpenzi wake hakuwepo. Sasa ni swala lililotutia mashaka kidogo, kama mke hayupo halafu mume ni marehemu na kwenye tukio mke hakuonekana na nyumba imefungwa, ikatupa mashaka, tukalazimika kuvunja nyumba. Lakini baada ya nyumba kuvunjwa, ndani kulipatikana waya ambao tulipouchunguza kwa karibu tulibaini kama ndio waya uliotumika kumuulia marehemu kwa kumnyonga shingoni. Jitihada ziliendelea ambapo mshtakiwa Sara Magambo alikamatwa na anaendelea na mahojiano. Na katika mahojiano ya awali amekiri kwamba yeye ndiye aliyefanya tukio hili akishirikiana na wenzake ambao bado hatujawakamata, na jitihada za kuwatafuta zinaendelea. Naomba nisisitize kwamba tofauti na taarifa zilizoanza kuenea kwenye mitandao ya kijamii, huyu aliuawa na mkewe na sio watu wasiojulikana. Na baada ya kumuua walimchukua kwa kuomba msaada kwa majirani, akamburuza na kwenda kumtupa kwenye korongo la maji ambalo haliko mbali kutoka pale walipokuwa wakiishi. Na korongo hili ni yale maji dimbwi, ukiwa wakati za msimu linajaa maji, kiangazi linakauka. Kwa hiyo kwa wakati huu lina maji, ndio maana ilikuwa rahisi kwenda kumtupa. Na nadhani walimtupa akiamini atazama, wakasahau kwamba korongo lile halikuwa na uwezo wa kumfanya mtu abakie chini kwa muda mrefu kwa sababu halikuwa na maji mengi. Tunaamini tutawapata wote walioshirikiana nao na hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yao. Bado nawasihi wakazi wa mkoa wa Simiyu waache kujichukulia sheria mkononi, kwa sababu hata kama mna mgogoro, mna ugomvi na mwenza wako, ziko taratibu za kumaliza mgogoro huu. Shirikishe washenga, shirikisha wazazi. Sasa leo alifanikiwa kusababisha kifo cha mwenza wake, leo na yeye kakamatwa. Katika hatua za kawaida, hali ya kawaida, lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunathibitisha ushahidi bila kuacha mashaka yote mahakamani, ambapo dakika ya mwisho, kwa sababu ni mauaji aliyopanga, kwa uwezekano mkubwa akahukumiwa kunyongwa. Mwanzo alidhani anatatua tatizo, Kumbe anatengeneza tatizo jingine. Ni vizuri watu wakaacha kuchukua sheria mkononi, wafuate taratibu ambazo hazitakinzana na sheria na hatimaye wao kubadilika kwa washtakiwa. Labda tu nihitimishe kwa kusema mkoa wetu ni salama, ni shwari, hatuna matukio ya kuweza kutishia wakazi wake kiasi kwamba wakashindwa kushiriki shughuli za uzalishaji mali. Ni salama na ni shwari.
Supermat Sanitary Pads. Feel different.